Hey, mambo vipi? Hii ni Twinnem na mimi ni Khadija Mzee, niko na twini wangu hapa.
Hello, this is KaylaMeddy, the one and only, the body. Oh, tumeisahau kwenye The Real Talk.
Leo mbona Baden buji yako kama haija bujika?
Ah, si. Ah, imepushika kiasi kidogo.
Umeanza kuogopa hichi tunachokutana nacho, ni wewe unapata pressure kama nilionayo mimi.
Ah, mimi sitaki kusema maneno mengi sana. Why though?
Haya jamani, leo kwenye Twinnem mpo na sisi na mtatufahamu sisi ni kina nani. Nianze na swali la kwanza, uko tayari?
I am.
Usiogope. Haya, swali la kwanza liko hivi. How did we meet kwa mara ya kwanza? Na first impression yako ilikuwa ni nini kwa upande wako?
Yo, huwezi amini jana kuna mtu nilikuwa namuelezea the way ambavyo mimi na wewe tumekutana. Nakumbuka ilikuwa ni tulikutanishwa na mutual friend.
Yep.
Tulikuwa tunaenda kwenye stand up comedy, si ndio eh?
Yeah.
Ilikuwa usiku, tukaenda kule, then tukatoka tukaenda sehemu nyingine, tukawa tunakula, tunakunywa, something like that, si ndio? So toka hapo tukaachana, hatukuonana tena mpaka tulivyokuja Wasafi ndo tumekuja kuonana, si ndio?
Afu ukasahau kama tushai kukutana.
Yo, you know.
Maanake ulinipa ile look ya kwamba like I kinda know you lakini kama sikujui hivi.
Lakini unanijua mimi inapokujaga kwa swala la kumbukumbu inakuwa ni mtihani.
Baadaye sana nilikuja kujua kwamba kumbukumbu yako ni changamoto.
It's not like kama eti nilijifanyisha eti kwamba like sikujui, si nini, no issue za kumbukumbu mimi ni mtihani kidogo.
Okay, sawa. Mimi nilikumbuka kama tulikutana. Kwa hiyo tulivyokutana Wasafi, nikasema huyu namkumbuka kwa sababu we had time, tulitoka, tulitembea na nini hivyo. And then nikamrudia rafiki yangu yule, nikamwambia nimekutana na Kayla lakini Kayla anaonyesha kama anikumbuki hivi. Yeah, I did that.
No. First impression yako kwangu?
No, yani me I liked your vibe. Siku ya kwanza tulivyokutana nilipenda vibe yako.
Yeah.
Nilipenda vibe yako. Na baadaye pale nikaona kama tuna kabondi fulani hivi and nikaona kama tumekutanishwa na mtu ambaye ni rafiki yetu. So nilikuwa naona ni mtu fulani, ni dada ambaye yupo Clouds. So yeah, mtangazaji mwenza. Yeah.
Yeah. Sawa. Anyways, so swali hili linasema hivi, vitu gani vya kimieyusho ambavyo huwa nafanya mbele za watu bila mimi kujua kuwa nafanya mieyusho? Oh my God.
Nisema kweli?
Filter.
Vitu vya kimieyusho. Na anyways, unakuwaga tu yani wewe kifua chako ni tissue.
Okay.
Kidondokewa na tone moja kinatu, yani tissue ile inasambaratika. Yani kuna vitu vingine najuaga labda utakuwa umeniambia mi peke yangu. So baadaye nikiona watu wanakutania na hey, kumbe na hawa wanajua. Na naona he, jamani Kayla tena.
Nitakuwa niombee.
Vitu gani mimi nafanya vya kimieyusho?
Hadija, unazingua watu. Afu kwenye namna ambayo hata hujuagi kama yani hapa inawezekana labda umaanishi, lakini kuna namna ambayo unasema Hadija mzee jamani, Hadija mzee, lakini mi I know kwamba humaanishi, ila inakuwaga tu kwamba linakutoka.
Okay.
Sometimes waga nabaki really, but again waga naelewaga. Kama siku ile ulikuwa unamzingua nani huyu, akaambia ndio maana hujasainiwa WCB wewe. That was really bad.
Unaisema kwenye kamera.
Yeah, eti mtu jamani wa Tanzania, eti mtu anajipambania kijana mambo yake ya mziki, akaja kumwambia wewe ndio maana usainiwi WCB wewe. So that was harsh. Though mimi nilielewa kwamba haukumaanisha. Sorry.
Haya, kwa mtazamo wako unadhani chakula gani kisingekuwepo maisha yangu yangekuwa ya tabu sana, magumu, yani nisinge survive, nisingetoboa?
Okay. Hivi chai ni chakula?
Nadhani. Au chai nini? Chai ni kinywaji.
Chai. This girl anaweza akanywa chai asubuhi, mchana, jioni, mchana wa jua kali. Yaani anakunywa chai na ugali, anakunywa chai na chipsi, anakunywa
Kuna ubaya gani?
Kuna ubaya gani wa kunywa chai jamani?
Sawa. Unakunywa chai yani hapana.
Kweli?
Chai isingekuwepo. Hadija hapa saizi ukiuliza kinywaji gani chai unaweza ukakuletea ukanywa.
Mimi mwenyewe hapa nilidhani nikifika kwenye Twinnem ningeulizwa vinywaji gani tunataka, I could choose chai.
Sa mie.
Wewe chakula. Sema wewe you are not into eating.
Yeah.
Yani like kwenye swala la vyakula.
Do I have something?
Sasa hivi kidogo kuna kipindi fulani tulikuwa tunafuliza michemsho.
That's my favorite dish. Mi napenda michemsho sana.
Yeah. Kwa hiyo mchemsho.
Sawa. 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 Mimi ni mtu wa aina gani nikiwa kazini na nje ya kazi? Nikaange, nikaange.
KaylaMeddy. Anyways, KaylaMeddy bwana akiwa kazini ni mtu fulani hivi anaweza akagombana na kila mtu kwa sababu ya kazi yake. Like anaweza gombana na kila mtu. Mimi na yeye tunagombana sana. Sana sana sana. Yaani mimi na Kayla tunagombana sana, lakini chimbuko letu linakuwaga ni kazi. Ila baada ya hapo KaylaMeddy akitoka kwenye kazi zake, japo maisha yake pia like 80% maisha yako ni kazi. Kwenye swala la huku sasa, baada ya KaylaMeddy wa ofisini akirudi KaylaMeddy wa nyumbani, anakuwa tu KaylaMeddy fulani hivi, inabidi tuanze kumwambia sasa, wewe usingo umetosha.
Yeah.
Kwamba yeah.
Did you have to say that?
Yani apart from kwenye kwamba maisha yako mengi ni ya kazi, maisha mengine you are so much into family things, mtu wa kupenda watu na nini. That is what I know about you.
Yeah. Juzi kuna mtu aliniambia hivi, Kayla wewe why tunaweza tukapiga story afu tukarudi kwenye kazi. Yani I feel like I need to find other hobbies.
Yeah.
Sasa hivi kazi yangu imekuwa kama hobby yangu sana.
Nadhani you need to chill. Mimi mwenzako at least najitahidi.
Naona unabidi.
Yeah, yani mimi kuna muda tu mimi nawezaga kujipaga zangu tu off. Naona yani KaylaMeddy unajistress sana kuhusiana na kazi. Mimi mwenzako ningepumzika. Haya.
Ushauri gani ungependa kunipa kulingana na jinsi ninavyotumia pesa?
Astaghfirullahi alazim. Huyu mtu kwenye swala la pesa, matumizi ya pesa, KaylaMeddy. KaylaMeddy ana hela saa 7:20. Saa 7:22 KaylaMeddy hana mia. Hana mia. Hapo utasikia. Unajua my skin. My skin mimi like nimeagizia vitu vinakuja vya 200,000. Maji anapaka mafuta ya 200,000 afu mimi napaka zangu tu brand moja hata haieleweki ya mafuta ya nazi 2000.
Hujakutwa na hali ya ngozi wewe.
Umeona? Hata ukiachana tu na hivyo kwenye kujipenda, KaylaMeddy ni mtu ambaye anatumia pesa vibaya. Kwa kitu ambacho naweza kukushauri rafiki yangu kwenye swala la pesa, ukipata pesa tumia kama ambavyo ulikuwa huna pesa.
Yeah.
That is the only way you can save money.
Huwezi amini hili jambo nilimshtakia mpaka Mungu.
Oh.
Nikasema inawezekana hili jambo ni la kibinadamu nashindwa. Father Lord, do something.
Ni kiroho.
Wallahi, kuna siku nilikaa nikasema Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi pesa kwangu inaisha kabla hata sijaipokea. Yaani before sijaipokea najua kabisa kwamba nikipata ile pesa I'll do this and that, na mpaka pesa iishe ndo nakuwa yani satisfied like okay.
Roho imetulia sasa.
Nikitoka hapo sasa sema uwaga naonaga kwamba sitapata nyingine.
Umeona?
Sema sasa hivi naenda kubadilika. Mungu anaongea na mie.
Mimi nakuombea, upo kwenye maombi yangu, kwenye sala zangu nakuombea.
Amina.
Maana juzi tu nimetoka kukwambia rafiki yangu hela, ukasema sina hela.
Amina.
Nikajiuliza jamani, huyu hela jamani, si juzi tu hapa. Alafu unakumbuka kwamba uliniahidi 500,000?
Ile nakupa wallahi.
Okay. Sawa. Haya, unadhani ni matukio gani au moments gani ni muhimu zaidi katika maisha yako mpaka sasa? Matukio gani, moments gani ambazo yani till now unaziona ina define your life?
Well, sijai kufikiria hii, lakini I think kuna matukio mawili.
Really?
Situation ya Sasha, I'm not going to put details on it, lakini ilinifanya kwa sababu nilikuja nikaumwa, so kuna namna ilinifanya nikumbuke blessings zangu ndogo ndogo. Unajua ukiwa haujaumwa kutembea hivi unaweza uka take for granted kwamba like unatembea, lakini ukishaumwa kwenye point ya kwamba hauwezi hata kuamka, sometimes inakukumbusha kwamba Kuna blessings Mungu anakupa ndogo ndogo ambazo wewe uzichukulii a big deal.
Yeah.
Leo hii unaamka hata kama pengine huna pesa, lakini the fact kwamba ukaiona siku yako vizuri inakufanya ni uone kwamba unajua, okay, unajua hii sasa hizo haziwezi kukukuta hivi hivi mpaka ya kukute matatizo makubwa makubwa, kwa mfano kama hiyo kwamba ukiumwa ndo unakumbuka hivyo.
Yeah.
So nadhani hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kilinifanya niwe humble kidogo.
All right. That's nice.
Okay, what's your biggest fear?
My biggest fear ni nikianza kuona naamka afu sina hofu ya Mungu, nahofia yani nikishaanza kuona there are things ambazo I was supposed to kuogopa kwa sababu ya uwepo wa Mungu, nikianza kuona naanza kuchukulia hilo jambo kawaida, naogopa zaidi.
Okay.
Yaani inawezekana nikawa imetokea jambo nimefanya, nikijiona nikajiuliza kwamba hivi nilifanya vile, hata sikumuogopa Mungu, naogopa. Like that's, yeah.
That's nice.
Sidhani kama na kitu kingine mbali na kuogopa mende. I don't like mende, like I hate it.
Okay. I think kwenye hapo kwenye Mungu tuko pamoja. Like mi ni mtu ambaye kila siku nahofia kwamba hey, hivi nikifa kesho wallahi, hey, jamani jamani, am I ready to face that Father Lord?
Yeah.
Hiyo, lakini kingine I feel like ndo kila siku inanifanya hata niwe napenda kazi yangu ni mi naogopa kutotimiza ndoto zangu. Naogopa, I think hiyo ndo kitu ambacho yani sijioni kuwepo kwenye sehemu ambayo eti nimefika miaka kadhaa mbele eti sijatimiza ndoto zangu. Yani naogopa kuwepo kwenye sehemu ya kwamba sikutimiza goals zangu.
Na ndio maana mara nyingi tukipigaga story tunasema, ndugu yangu, tungefanya tu kazi, maana mambo mengine sidhani kama tunayaweza.
Mi vitu vingine vilinishinda kwa kweli.
Tungepambana kwenye kazi.
Okay. Sawa, ni vitu gani ambavyo vinaongoza kwa kunikosesha confidence na kwa nini?
Huyu kuna vitu vinamkosesha confidence huyu. Wewe huyu kashakwambia yeye she's not humble. Yaani Kayla sijai kuona vitu vinavyokukosesha confidence. Ni vitu gani? Nifikirie. Kuna kitu kinamkosesha Kayla confidence. Because kwanza I will not even say, sijui kwa sababu akiwa ana hela ni sisi tu tunajua kama Kayla ana hela. Kawaida. But she's always yuko, yani uko hivyo tu, yani uko juu, yani bad and bougie. Au kuna kitu gani ambacho kinakukosesha confidence?
Yeah.
Like confidence kwa sababu Kayla inawezekana hiyo alisimulia story ya kwamba alilia saa 12 alfajiri nyumbani kwangu, mapenzi yanamtesa binti, akalia sana, lakini kesho yake alikuja ofisini kama sio yeye. Yani anapotembea namwangalia, basi nilikwambia usimtumie message, ukamtumia message ukalia. Yani hajawahi kuwa na vitu ambavyo vinamkosesha confidence. Sijui kitu gani kinakosesha confidence.
Yeah, sina. Okay, mimi naamini deep down kila mtu ana vitu vyake ambavyo vinampa, ana insecurities. Yani kila mtu ana insecurities, lakini so the fact kama kila mtu ana insecurities, so why would I feel bad na kati kila mtu anazo? Yani kila mtu yani hapa ana issue zake, wewe una issue zake nyuma ya kamera, mimi na issue zake.
Yeah.
So why would I carry my insecurities kwenye dunia watu waione? Kwa sababu at the end of the day dunia watu wako busy sana kuwaza vitu vyao. Yani time ambayo wewe unawaza labda fulani ananifikiria hivi, I swear to my God, inawezekana labda akiona tu post yako Instagram akaiona akaichukulia okay, afu akaendelea na mambo yake. So kwa nini leo hii mimi ni bebe insecurity zangu kwenye dunia?
Yeah.
Sometimes kuna vitu vinanifanya nijisikie vibaya, lakini you will never see me crying publicly au kujifanya nijisikie vibaya eti mbele za watu. You will never see me suffer. I never.
Hiyo sio issue zako.
I don't.
Wewe unahisi vitu gani vinaninyima mimi confidence?
We Dracula we.
Umechagua maneno yote ukaona niwe Dracula.
Hey, yani I've never, and I think this is why we are friends. Me no, I've sijai kuona kwenye situation ambazo zitakufanya sijui uwe sijui ama wewe.
Slogan yetu sisi ni kama ambulance, tunalia tukienda. We don't stop.
Yes. Yeah, yani yeah, sijai kuona kwenye situation ambazo uko Sijui.
Yeah.
Or maybe we are good at hiding.
Maybe. Kwenye mahusiano ni jambo gani unadhani linapaswa kuheshimiwa sana?
Well, kwangu mimi nadhani again first communication, though ukiwa unampenda mtu communicate ni kitu rahisi sana. So nadhani nimesema nini?
Communication.
Communication, lakini pia napo heshima. Yaani mimi naona heshima goes both ways. Kwa sababu mwanaume usidimandi, unajua unatakiwa uniheshimu, usini nini, like nigga, sorry. Niheshimu na mimi nitakuheshimu. Yaani mimi ni kama kioo. Whatever ukinipea na mimi nitakupea. So I feel like ukicommunicate vizuri ni kitu kizuri, lakini pia napo kama hiyo heshima nadhani ndio kitu ambacho kina and money.
Yeah. Wa. Wa, wa.
And money.
Jamani.
Because again mimi ni mtu ambaye ni rahisi sana kula hela yake, you know that. Nikiwa nayo yani mimi sina
Ah, ndugu yangu, mahusiano yana muda mchache sana ndugu yangu. Kwenye uhusiano lake hata mwezi lilikuwa halijafika, lakini mtu alishatoa zawadi ikasafiri umbali mrefu sana. Nisikukumbushe usilie basi.
No, yani nishasahau.
Okay, thank you.
So yani mimi kwangu mimi as much as kama mimi naweza nikawekeza kwako, I feel like na wewe ni muhimu ukawekeza kwangu pia. But again nisitoi tu kama hujawahi kutoa. So
Lakini ulianza kutoa kabla hujapewa. Ah, sema ulipewa alafu hela yote almost nusu na robo.
he gave me money.
Astaka.
Hivi
Ulipewa lakini ulitoa nusu na robo ikarudi kwake.
Hadija, ni mapenzi, huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Sema
Nusu na robo ili. Ay, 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 ay.
siku hizi nimekuwa mkaksi.
Napenda.
Siku hizi I am this evil.
Usiseme sana sasa. No, usiseme sana, ni mbaya.
No, yani these days. Hey, these days yani ukipata wallahi ukipata pipi yangu, ukipata hata pipi yangu. Hey, wewe sijui umefanyaje.
Mimi bwana, kitu ambacho naona kwenye mahusiano kinapaswa sana kuheshimiwa. Cha kwanza ni mtu kuwa mkweli.
Okay.
To me, unawezekana tu ukaniambia how you feel, afu mimi nikakuelewa. Ukishindwa kuniambia nionyeshe kwa matendo, kwa sababu ni mtu ambaye naweza sana kusoma matendo. Naweza nikasoma matendo yako kwamba unataka tuwe watu fulani hivi, simu zote zinaita ukiwa unanihitaji. Na mimi nikaona okay, kama naweza kuendana na hiyo spidi nikaendana na wewe kwenye spidi hiyo hiyo, ila baadaye usilalamike kwa sababu mimi naweza sana.
Okay.
Ila pia
Hadija, you are evil. You are evil.
I'm not evil, like mimi napenda tu mtu uwe mkweli.
You know that.
Ikiwa unanihitaji nionyeshe unanihitaji, ukiwa unaona hapa panatakiwa kuwa vitu fulani sio serious, nionyeshe sio serious, kwa sababu mimi mwenyewe we won't take you serious.
Okay.
Sitaki nikukwaze na wewe pia usinikwaze, yani tusikwazane.
Juzi kuna mtu nikamwambia nikija kupata roho kama ya kwako wewe Hadija. Hey, it's over.
No, ni kuamua tu.
Sema sasa hivi nakaribia huko.
So sehemu nzuri.
Nakuja. No, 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 I am proud. Yani the way the woman I'm becoming. Somo huko pembeni yangu hapa. Hey, I'm evil. Hey.
So yeah, cha kwanza tuwe tuambiane tu ukweli, uwe mkweli. Cha pili communication, to communicate. Cha tatu tupendane, yani kama tunapendana tupendane kweli. Mimi sipendi mambo ya kufichana.
Watu wanasemaga eti yo mimi najikaza. Yaani unajikazaje kwenye mapenzi? How do you do that?
Yeah. Vitu vya kuheshimiwa, heshimu hisia za mtu bwana.
Sema siku hizi najikaza. Siku hizi najikaza shoga yangu. Najikaza. Siku hizi najikaza. Wewe hadi napenda. Sawa. Ehe, ni kitu gani kimoja ambacho unani admire kuhusu mimi ila hujawahi kuniambia? Preach.
Yaani KaylaMeddy eti preach. Kitu nachokuadmire kuhusu wewe ni zawadi uliotupa duniani. Like, yeah. I don't have, so kwa zawadi uliotuletea duniani mi napenda. Alafu uzuri ni umejiletea kopi.
Really?
Such a beautiful daughter.
I have this beautiful young lady.
Yeah.
Ngoja ninyamaze.
Na kuadmire hata kwenye namna ambavyo unamlea na nini, so yeah, bado una keep yale malezi ya Kama uliolelewa nayo wewe, japo not too hard kwa sababu vitu vimebadilika, lakini unajaribu kuonyesha kwamba ndugu yangu usikengeuke. Unasoma English medium sawa, tupo kwenye kizazi cha digitali sawa, lakini kuna some rules lazima zibakie kuwepo.
Juzi walimu wake aliniambia, alisema alimwambia mwanafunzi mwenzie nitakufumua, and I knew it. It comes from me. So alivyoniambia tu vile nikagundua. Anyways, one thing ambayo I admire you a lot. Hadija, wewe ni fighter. Yani wewe ni yule fighter, yani ambaye like ni, yani ni mtu ambaye unapenda vitu, ni mtu ambaye unafanya kazi zako kwa bidii. These days watu mjini hapa hawafanyi kazi. Tena hasa watoto wa kike. I'm telling you, watoto wa kike hawafanyi kazi. Yaani watu ambao wanasubiria kupewa. Ukipata mtu akukuletea, it's nice, it's good, it's cute. But kama una fight, unakesha, this girl anaweza akaja ofisini sauti imemkauka kwa sababu alikopo Azam. And ni mpambanaji, yani ni mpambanaji sana. So
Thank you.
and I think hii ndo reason pia napo nyingine ambayo inatufanya mimi tuwe marafiki.
Yeah.
I hate lazy people. Mimi mwenyewe nina kauvivu kangu sometimes, but nikiwa na mtu ambaye hawezi kuni inspire, kuni motivate kuwa the best version of me, hatuwezi kuenda, yani hatuwezi vibe, hatuwezi, hakuna sehemu ambayo tunaweza tukameet.
Unatafsiri vipi uaminifu na kwako una nafasi gani katika mahusiano?
Well,
Hivi siku hizi uaminifu upo? Okay, anyways, nimekuongezea swali jingine. Ungejibu tu kwanza.
uaminifu, jaribu kuwaza.
Kuaminiana. Yaani wewe kwako uaminifu una nafasi gani? Lakini mtu unataka mtu unamchunguza chunguza mtu kwenye simu, naye si binadamu, anakutana na watu, utaacha kukutana na matukio.
Well, kwangu mimi uaminifu ni big deal sana. Na kama nitapata nafasi ya kukuamini au tuseme wewe ukaniamini, kuna namna yani zoezi la uhusiano wetu linaweza ikawa rahisi sana. Lakini pia napo mimi ni mtu nadhani ni changamoto yangu pia napo. Mimi ni mtu rahisi kumwamini mtu.
Yeah, you are.
I have that issue, yani na hiyo changamoto ya kujaribu kumwamini mtu kwa haraka. Na hii nadhani ilikuja baada kwa sababu kuna vitu vingi sana mimi nikifikiria kwamba siwezi kumfanyia mtu mwingine.
Sana.
Hii nimejifunza baadaye sana. Just because mimi siwezi kumfanyia mtu mwingine haimaanishi mtu mwingine hawezi kunifanyia mimi. So kwangu mimi imekuwa ni, of course ni changamoto, lakini the more ambavyo nazidi kukua najikuta kwamba naanza kujitafakari na kujifunza. Wewe?
Yeah, mi uaminifu una play part kubwa sana, na mimi inawezekana mi nadhani ni moja kati ya mtu ambaye naongea na maex zangu karibia wengi sana. Yani we still talk, hata utatuma text nitajibu, utanipigia simu. Yani ni mtu ambaye we communicate. Lakini ukiona wewe ni ex ambaye hatuzungumzi ni kwa sababu ulivunja uaminifu. Yani mimi ukiniaminisha kitu fulani, ni bora unionyeshe character ya kwamba mimi unaweza ukaniamini 50-50. I'll put you kwenye hiyo kwamba nakuamini 50-50.
Okay.
Ukinionyesha kwamba nakutakiwa kukuamini fully, alafu ukavunja ule uaminifu ambao nilikuwa nimekuamini, hata kukusamehe kwangu ni ngumu.
Okay.
Yeah, yani uaminifu kwangu ni kitu ambacho I say, sijui nikwambiaje.
Umenikumbusha scenario moja. Niliwahi one of my exes, tulikuwa tuko mimi pamoja na washikaji zake. So nikawa nimemuomba simu yake. Nikamwambia naomba simu yake, mimi simu yangu niliacha nyumbani. So I was using his phone kwa sababu my Instagram page ilikuwa pia napo kwenye simu yake.
Okay.
So nikawa natumia simu yake hivyo. So tumekaa pale muda mrefu almost kama lisaa hivi. So rafiki yake akaanza akaniuliza, I'm sorry, Shem. Hiyo simu ni yako au simu yake? Nikamwambia simu ni ya kwake. Akaniambia, yani akawa anajishangaa like how kwamba leo hii simu ya mwana iko kwangu na kwenye muda wote huu.
Na nadhani ilikuwa easy kwangu mimi hata kushika simu yake. Mimi ni mtu rahisi sana kunificha. Mimi sio mtu ambaye nitaperuse sijui kuangalia sijui DM zako, sijui text zako, yani mimi sina huo, na teknolojia kwangu mimi naona kama imenipigaga kombo. Yani mimi na teknolojia unaweza ukavificha vitu vyako kwenye simu yako and trust me I wouldn't know. Lakini pia napo mimi sio mfukufuku. Nikishakuamini, yani kesho na password yangu ya Instagram, hizo DM utazijibu.
We.
Yeah, I've done that. Tukagombana na the guy akabadilisha password ya Instagram yangu, afu akaanza kufollow kila mtu. Akaanza kupost vitu.
Sema lakini ndugu yangu, ruksa kushikana ila sio kushikiana simu. Kwa nini tushikiane simu?
Ah, rafiki, mimi nakwambia alikuwa na account yangu ya Instagram.
Hivi unajua kwamba mtu akiwa sio mwaminifu, utofauti wa shetani na Mungu unakuwaga mdogo sana. Mimi nitakwambia scenario ambazo zinawezekana ikawa imetokea, like nitakupa hii scenario. Mmefika nyumbani kwa mwana, mmefika wote. Sijui umeelewa. Mmefika pamoja, lakini wewe umechill sebleni. Okay, mimi nimechill sebleni. Alafu mwana akaingia zake chumbani, akaoga, sijui akafanya vitu gani vyake, akarudi tena sitting room, tukakaa tukawa tunapiga piga story and then nikaona ngoja na mimi niende chumbani. Naenda chumbani, naingia, natoka, naambia kuna nguo yangu sioni kwenye kabati. Okay, iko hapo juu, njoo nionyeshe. Anakuja. Remember, mtu wa kwanza kuingia chumbani wakati tumefika hapo nyumbani ni yeye.
Okay.
Lakini baada ya yeye kuingia ndani, mimi ndo najiangalia kwenye kioo, naona kuna kitu kwenye kioo, kinoti. Naenda naangalia pale, I love you so much, you are my everything, when I'm with you, I feel like myself. Please usinidisappoint. You see? Baadaye naona nasoma hiyo notes, I'm like, all right.
This is not my handwriting.
And it's not his too.
Okay.
Nauliza, what is this? Amna. Afu mimi waga sio mtu wa kuuliza sana.
'Cause wanadanganya.
Naacha. Ona mtu anavyokufanya mjinga. Eti nakirudisha kile kinoti, narudi zangu sebleni, like I don't wanna fight and all that, me sasa huu muda ningeondoka. Mtu baadaye ananiambia, kwa hiyo ni wewe unasema kuhusiana na hiki kinoti. Ametoka kwenye kile kinoti kilivyoandikwa chini akaandika jina langu. Like nilikuandikia babe. Wewe huu mwandiko ni wa kike. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kwenye swala la uaminifu, yeah, kwenye swala la uaminifu inawezekana usitumie nguvu sana kutaka kumchunguza mtu, lakini kuna time tu yani vitu vitajionyesha.
He was gaslighting you. Why would he do that?
Yeah, alafu wanaume ndivyo walivyo. Wanaume hawatakagi kukubali makosa. Wanasema their rule, never agree kwamba ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine, never agree kwamba umekosea. Like kwenye hilo kosa ambao unaambiwa kama hiyo kwamba huyu ni mwanamke, kwa hiyo hakutaka kuagree. Mwandiko ulikuwa wa blue wa mwanzo, lakini yeye kwa sababu ndani alikuwa na peni nyeusi akaandika kwa peni nyeusi. Like, yo, you should be smarter than that.
Na nadhani issue sio wewe kukataa, issue kujaribu kunimanipulate kwamba ninachokiona sicho sahihi.
Alafu nidanganye kiutu uzima.
Eti unanidanganya kwamba eti hiyo. Hey, don't try that with me. Hey.
Ehe.
Sawa, ni sawa kujadili masuala ya mahusiano yako na rafiki yako.
Yeah, nadhani haina shida, but it depends na limits gani unaweka.
Okay.
Najua rafiki yangu wewe unaga limits. Ila kwa sababu umekutana na rafiki yako ambaye mimi mwenyewe tu unamkumbuka yule rafiki yako, ulimhadithia akaenda kulike picha you see, so sio mbaya ku discuss mahusiano na rafiki yako, as mi na wewe tunazungumzia kuhusiana na mahusiano yetu na vitu kama hivyo, vitu mbalimbali.
Yeah. Ish. Mbali mbali.
Lakini inategemeana na mtu ambaye unaongea naye. If you remember, I told you kwamba ulikuja like, imagine Hadija, she did this and this and that, and I told you hilo ni kosa lako. Nilikwambia hilo ni kosa lako kwa sababu unatakiwa umwangalie rafiki yako, lifestyle yake, vitu gani anafanya.
Yeah.
Unajua kuna vitu ukimweleza kuhusiana na mahusiano yako unaona kabisa hawezi kufanya chochote. Like me, you know your type is not my type. Ngozi nyeupe. Okay, sorry. Sorry.
Hey. Well, hili ni jambo ambalo mimi the more navyozidi kukua najifunza kujibakisha kidogo.
Mi ni mtu ambaye nikikutwa na masekeseke kwenye mahusiano, yani I feel like I need to talk ili nipone, na nikishapona sasa, nikishatoka hapo huwezi ukanikuta labda, kwa sababu siwezi kuandika status kama wanawake wengine. Mtu unalikuta kwamba jambo huko liko status Instagram, wanaenda live, sijui yani huyu fulani kanifanyia hivi.
Jamani.
So sometimes nakuwa again, ndo tunarudi pale pale, kwa sababu sifikirii kama mimi naweza nikamfanyia mtu mwingine, haimaanishi kwamba wao hawawezi kunifanyia.
Yeah.
So these days najifunza kwamba unajua nini, kuna mtu ukimwambia anaweza akaichukulia kwamba ah, hivyo, lakini kwa mtu mwingine unaweza ukashangaa kazi zama kwenye DM ya mwana, yani kutaka attention ya huyo mtu. So
Wewe Kayla, mtu ana hela unaenda simulia tu kawaida, watu wapo wanataka kutafuta. Watu wanatafuta maisha. Wewe unachukulia vitu kawaida. Sasa sisi tukufanyeje?
najifunza.
Umewahi kuachwa bila sababu na ilikuwaje?
Sijawahi kuachwa, mi ndo huwaga naachaga kwa sababu ni roho yangu ni povu. Maybe kama mtu ame lose interest kwangu mimi, lakini ile kuachwa kabisa, tunafahamu wanaume hawachagi. Yaani mwanaume mpaka akakwambia kwamba oya, mi na wewe basi shika 50 yako, sijui umemfanya nini huyo mwana.
Yaani,
Mwanaume kuna vitu ambavyo pengine labda alikuwa anavifanya mwanzoni vitapungua, utaona kabisa hapa, yani kama unatumia ubongo wako vizuri, utajua kabisa hapa mwana ameshaga mashindano, dirisha dogo la usajili kalifunga, wewe unatakiwa tu uanze usajili mpya.
yeah. Taratibu taratibu.
Ehe, so mimi sijai kuachwa, ila I normally, yani mimi nikishaanza kuona red flags, I leave you sharp sharp.
Okay.
Yani ni mtu ambaye na leave sharp, kwa sababu hata ukija ukiangalia exes wangu yoyote alishai labda kuniacha, tuseme labda kwa mfano tukakaa chini tukadiscuss kwamba oya, mimi naona kama hapa ili jambo kama limeshindikana. Mimi ni yule mtu ambaye nikiangalia kabisa
Unajiwahi?
yani nimekupigia simu jana hujapokea, nikakutumia text hujajibu, you won't see me, nikakutumia si barua insha eti kwa nini umebadilika, kwa nini si, yani mimi najiongeza sharp sharp, I leave. Na nikishaondoka tena hapo you never see me, yani it's done.
Vumbi.
Yani mi huwaga si okay, naheshimu, lakini mi sio mtu ambaye I will spin the block. Yani mimi once we are done, na nikajiridhisha nafsi yangu kabisa kwamba mwana hana interest tena na mimi au alisha lose interest tena na mimi, labda tu anakutaka kufanya kama plan B kwa sababu hajapata manzi anayemtaka, anataka kurudi kwako kupasha kipolo, au tu unajua wanaume wanakuwekeaga kama sasa yule manzi wangu sijampata, lakini sasa huwezi ukaenda dukani kununua viatu kama lazima yani hivi viatu yani naenda dukani kununua viatu lakini naenda na viatu.
Kuna chee yangu, hii chee yangu siwezi iacha hivi.
So yani don't you ever be that girl ambaye mwanaume yani afu ubaya sasa au uzuri wa wanaume.
Ah. Sasa wewe unashauri mapenzi.
No, nashauri sasa, hear me out. I'm trying to save maisha ya binti kule nyumbani.
Haya, pigia mbuzi gitaa.
Wanawake tunaweza kudanganya mpaka mwisho. Yani mi I would lie to you, nitausuka huo mchongo na usielewi. Mwanaume kudanganya ni uongo. Mwanaume hawezi kufocus na wanawake wawili mpaka ukajua. Yani I'm telling you, ukikaa Dija ukafocus, ukamwangalia huyo mwana, atakwambia tu mara oh niko busy, oh sijui niko
Hivi unajua tatizo lako nini? Wewe tatizo lako umedate na watu ambao wewe si wakina nani, yani watu fulani hivi wamesoma, wamenyooka, yani amekaa amelelewa manje huko, amepewa maelimu. Yani wewe ndio watu uliokutana nao. Sasa sisi wenzako tumekutana na watu ambao sio hivyo, yani hicho unachokizungumza. Wewe hujakutana na watu Kayla. Mimi sinaona nani zako unadate. Yani wewe umekutana kama yule mwana juzi hapa. Sasa yule anaweza kudanganya vipi? Kashazoea daddy, you know, kwanza hata kugombe mtu eti mkigombana Kiingereza kinampanda, hawezi kugombana Kiswahili. Huyo mtu atakudanganya nini wewe? Huyo mtu atakudanganya nini wewe? Mtu
Alafu kuargue Kiingereza inachosha.
wewe jamani, huyo mtu hawezi kukudanganya Kayla. Kayla, kutana na watu ambaye maisha yake jinsi alivyo huko alikotoka, anakudanganya kutazama hivi. Kwanza hiyo siku ambayo utakayojichanganya ukajifanya umemfuatilia, unaona jinsi ambavyo anawagaia upendo sawa nyinyi wote wanne.
Hadija hawezi.
Astaghfirullah. Wanaweza. Kayla, wanaweza.
Really?
Yeah.
Mungu niepushie na hivyo vijana wa namna hiyo.
Toka Masaki, toka Masaki.
Mungu niepushie hivyo vijana.
Toka Masaki.
Cause me, oh, I don't know. Mi naaminigi yani mkaka aki lose interest utajua.
Mimi sasa sijawahi kuachwa bila sababu. Mimi nishai kuachana bila sababu. Mimi ni yule mtu ambaye ukikaa kimya, if you do me I do you.
I love that.
Yani yeah. Me if you do me I do you. Kwa hiyo mimi hapa nishai kuachana na mtu ambaye alinyamaza kimya na mimi nikaa nimenyamaza kimya, na nadhani hizo ni moja kati ya achana na zangu nyingi. Kama nina wingi, lakini maana jamani ushadate watu wawili ni wengi napo.
Okay.
Yaani ma ex wangu tukuachana kwa kunyamaziana tu. Na ukiona yani umeonyesha kuachana na mimi kwa kuninyamazia, alafu mimi ukaona nafanya effort like what's happened, what's wrong, no, yani jua nakupenda kwa sababu tofauti na hapo sipotezagi hiyo effort. Ukinyamaza nimenyamaza, na tukiachana tumeachana kama wewe. Yani mimi hapa ukiona narudi, yani wewe ambaye unaona mimi nimerudi kwako zaidi ya mara moja mara mbili, jua yani wewe kuna kapande kanyama bado hakajafika mwisho.
Ulikananilia.
Yani bado yani kuna chembe chembe. Yani siku ambayo itakuwa mwisho hatutarudiana.
Okay.
Yeah.
Haya, ehe. Sawa, toa ushauri kwa vijana. Okay, toa ushauri kwa kijana aliyepata penzi jipya.
Enjoy. Enjoy to the fullest.
Okay.
Yani kijana ambaye umepata penzi jipya, eh? Kwa sababu hizo moments huwa hazijirudii, na hakuna momentum kama mtu kama ile kufeel kumpenda mtu. Inawezekana hata sio kupendwa ikawa ndo moment tamu. No, the way ambavyo tu unavyokuwa nani, ukiona text yake una smile. Cherish that moment. Yani enjoy that moment. Ambaye akikupigia unaongea naye we mpaka kuna vitu vyako una cancel kwa ajili yake, anaonyesha anakupenda hapo mwanzoni. Enjoy your time kwa sababu
Mbona mwanzoni?
penzi jipya. Kwa sababu hata huyu ambaye ananitaka sasa hivi anaonyesha ananitaka sana. Huyu nilokuwa naye pia mwanzoni akafanya hivyo, lakini sasa hivi nikimtumia message anachukua masaa 3 kunijibu. Wewe toa ushauri kwa vijana.
Mimi kwa wewe, mi sana sana deal na mabinti hao, wanaume watajua wenyewe. Kwa wewe binti, wewe binti rafiki yangu, penda lakini usijisahau kujipenda. Yaani usimpende mtu kupitiliza to the point ya kwamba ukajisahau. Yaani love yourself. Alafu wanaume ni watu ambao rahisi kujichoose them. So kama mwanaume yuko okay kujichoose yeye, na wewe vivyo hivyo rafiki yangu. Yaani jichoose wewe. Ukipata penzi jipya usisahau kujipeleka out on a date. Usisahau kujipeleka spa, usisahau hata marafiki zako, kwa sababu I see kuna wasichana mtu akishapata penzi jipya marafiki wanawapunguza tena, akishatendwa huko ndo unaanza kurudi tena hia hia, ushapigwa tukio. So don't forget yourself unavyompenda mkaka. Yani don't love yourself kwanza kabisa. Ukishamuona kijana haeleweki, leave chap chap.
Sema huyu Kayla anavyosema eti ukimpenda mtu anataka eti ujibakishe. Wewe ulijibakisha?
Anajibakisha. Nakwambia, yani mimi Hadija najibakisha. Yani kuna namna nakupenda kwenye kujibakisha hau. Ukinipiga tukio nikiona sikuelewi na move.
Wewe huyo utasema ulimove hivyo tu mara ya kwanza.
Nalia.
Huyu mpaka akawa anafanya vitu akasema basi ili Hadija asijue. Hivi wewe wa kunizunguka mimi eti kaona sasa hivi ninapoelekea unaona kama Hadija anielewi. Maana Hadija anasema mama nisipige simu usitume message. Hadija anielewi kwa kweli. Kwa hiyo inabidi niongee na huyu. Ila hakikisha usimwambie Hadija kwenye kupenda hakuna kujibakisha. Ukimpenda mtu Kayla haujibakishi. Alafu the bad thing ni hujioni. Lakini kitu ambacho nimependa kwenye ushauri wako ni kwamba usijisahau kujipenda na wewe.
Yeah.
Kwa sababu kwenye kujibakisha inawezekana ikawa ngumu. Lakini kuna watu wanampenda mtu kiasi kwamba kwa sababu penzi ni jipya, marafiki kweli wanakuwa hapo round na yeye muda wote tu amejifungia kazi, tena anaona kazi ya nini, nimepatikana. No, that's not love.
Na kama ukijipenda wewe, ambayo kama utakuwa una focus na kazi zako, una focus, hata kesho akikuacha haitokuumiza sana. Kwa sababu again huku umeachwa, huku unajikuta kwamba Wasafi wanakudai kipindi, utalia, utakaa ndani, huwezi. So love yourself honey. Yani achana na huyo usiachane na huyo kijana, endelea naye lakini.
Tunajua kwa nini unatoa ushauri huo. Tutakuombea usijali.
Amina.
We are done kwenye Twinnem, eh? Si ndio?
Kuna swali, umewahi kumpa nafasi ya mahusiano kijana ambaye
Aha.
Mbona kama kuna swali namba 21 huko ama?
No, namba 21 ni kwamba umewahi kuachwa bila sababu. Ndio hiyo tumeijibu.
Basi haya, swali la mwisho. Umewahi kumpa kijana umewahi kumpa nafasi ya mahusiano kijana ambaye hana kitu kabisa, situation ilikuwaje? Hivi ushawahi?
Yeah. Kayla, how do you see me? Na nadhani nimeshawahi tena. Anyways,
Sio kipindi hiki lakini.
sitaki kumzungumzia kwa sababu naye he doesn't matter in my life, naye amenifanyia vitu vya ajabu. Sitamuongelea hivyo. Lakini to me napenda kuhudumiwa.
Okay.
Yeah.
Valid.
Napenda kuonyeshwa love kwa vitendo, sio kwa maneno. Lakini hainifanyi mimi nisimkubali mtu kwa sababu hana kitu. Na inawezekana nishakuwa kwenye situation ya kumpenda mtu ambaye hana chochote kwa sababu tu niliona journey ya mama yangu na baba yangu. Nimekuja hiyo reality imekuja kucheki kujiona kwamba siko za mazao baadaye sana. Sijui unanielewa. Lakini nishawahi kumpenda mwana kwa sababu tu mama yangu alimpenda baba yangu wakati they have nothing.
Okay.
Mimi nakumbuka nazaliwa na kuwa kwenye nyumba ya udongo. Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya udongo.
Okay.
Tumetoka kwenye nyumba ya udongo tukawa tunaishi kwenye chumba kimoja. Nilikuwa nalala kwa bibi yangu. So my mom was there until my father ana nyumba nyingi ambayo I can't even jua idadi yake.
Okay.
Sijui unanielewa.
Okay.
So that kind of love ambayo niliona kwa wazazi wangu imenifanya hata kuwa na mwana ambaye hana kitu so mchongo. Yeah, naweza kumpa nafasi mwana ambaye hana kitu. Lakini haiwezekani ukawa na 2000 alafu hiyo 2000 yako 100 ukatumie kwengine ili tu niwe naelewa kwamba wewe hauna kitu.
Okay.
Yeah.
Okay, kwenye level ya mahusiano kama mahusiano, no.
Wewe? Huwezi kuwa na mwana ambaye hana kitu.
No, sijasema kama si kwa sasa hivi mwana ambaye hana kitu kabisa, nitadanganya kwamba naweza nikawa naye.
Wow.
No, okay, naweza nikampa nafasi mwanaume mpambanaji. Lakini mwanaume ambaye, kwa sababu naamini mwanaume ambaye mpambanaji ni ana kitu tayari. Na mwanaume mpambanaji unamuona, yani kuna namna ambaye, yani ni rahisi kumuona mwanaume mpambanaji kwa sababu hicho hicho kidogo pia napo ambacho ana haso nacho ni rahisi hata kushare na wewe, kwa sababu anajua kabisa kwamba, na kuna namna kutengenezea mazingira, unaona kabisa huyu hajajipata, lakini akijipata mambo yatakuwa fresh. Japo haikupi guarantee, yani haikupi guarantee kwamba eti leo hii mwana akizipata na wewe utahusika kwenye ufalme wake wa milele.
Yeah.
Kwa bahati mbaya mimi nimetoka kwenye mifano mibaya sana ya wanawake ambao waliwavumilia watu wao, alafu mwisho wa siku wakawaacha na kuwatelekeza na kula maisha na watu wengine. So right now kumpa nafasi mwanaume ambaye hana kitu, I'll be lying to myself. I am not doing that. I am not building any man. But the builder, I am not doing that.
Eti bodybuilder.
Building a man? No. But afu hivi vitu ukivisemaga Mungu anakuletea, afu akupime. Ya Allah, usinipime kwenye hili wakati. So siwezi kumpa mwana ambaye hana kitu.
Huwezi.
Siwezi. I respect wanawake ambao wanafanya hivyo, na kama nilivyosema nimetoka kwenye experience mbaya ya mashangazi, mama wadogo waliwavumilia watu wao kipindi hicho. Na kwa bahati mbaya, kama the way ambavyo wewe una ndoto ya mwanamume wako, ndivyo ambavyo mwanaume ana ndoto ya mwanamke wake.
Yeah.
So kuna namna ambayo mwanaume akishajipata anaona pengine labda wewe tena huenda sio type yake. Yaani wanaume anafikiria kabisa kwamba okay, mimi nikijipata pesa zangu Kuna type ya mwanamke nataka, kuna type ya mwanaume ambaye, mwanamke ambaye kwenye familia, yani kuna type ya familia ambayo unaitaka. This is why mwanzo nilisema choose yourself, kwa sababu mwanamme hata kufikiria kwamba wewe ulinivumilia mpaka leo hii tuna kila kitu.
Yeah. Na mimi nikuvumilia.
Mwanaume hata kama ulimvumilia, ukamsomesha, ukampa kila kitu, at the end of the day akakutana na future wife wake ambaye hajatumia hata sumni kumbuild yeye pale alipo, atakuacha. I've seen wanaume wameacha familia zao kwa sababu ya peace ameipenda, ameacha demu wake ambaye alomvumilia kwa sababu ya manzi alokutana naye wiki mbili. So I will never date. I'm sorry.
Eti I'm sorry. Na usijali, tumekuranilia, tumekuelewa.
Watu wengine wanaweza wakafanya.
Hakuna shida. Wewe hapo ambaye ukiamua zako kudeti zako, usijiweke guarantee eti kwa sababu nimeanza naye chini basi nitafika naye juu.
Aha.
Haimaanishi hivyo. Lakini wakati ambapo wewe unaona kwamba nikideti na huyu hapa tutafika nchi ya ahadi kwa sababu tumepambana wote. Na unawezekana ukampata huyo mwenye hela. Tunaona watu wanasema bora walinyama vitani, unakula zako walinyama vizuri, ilo dagaa lako kula mwenyewe ndio ulichotumaanishia.
Sasa hivi unaweza ukadate mtu ambaye hana kitu.
I told you I can date a man ambaye hana kitu.
She's lying.
Why are you saying I'm lying?
Hadija, you are lying.
La, jamani. Nilie naye mwenye hivi, kwani nipo kwenye mahusiano?
Hizi kamera hizi zinadanganya. Hadija, you are lying. You are lying. Wewe umdate mtu ambaye hana okay, mpambanaji kweli.
Basi tutatoa siri zetu.
Yaani leo hii mwana anaji
Mimi naweza kudate mtu ambaye hana kitu kwa sababu mimi naweza kutafuta kitu. Mimi kwa kweli tunaweza tukaa tu na hayo mahusiano na mapenzi fresh tu, mbona? Twinnem tumemaliza. Jamani Twinnem, tutakuja tutoe na siri zetu hapa tena jamani. Ifike pahala jamani, mlioyasikia mmeyasikia. Nilikuwa na shoga yangu hapa KaylaMeddy, the one and only.
The bad and bullshit. Jamani, msivichukulie vitu haviko serious hivyo eh. Hii ni mitazamo tu, kwa sababu sometimes mtu ambaye sasa ndo no, yani unamkuta mwana huko ana kipato chake, yani demu mwenyewe kwanza anajikuta kwamba hawezi, like come on.
Unaanza kujikataa. Lakini demu mwenyewe ndio hivyo, yani mbona mkali tu.
Come on, relax, ni maisha, utapata kufanana na wewe.
Ilikuwa fresh sana kuwa na wewe kwenye Twinnem. Mimi naitwa Khadija Mzee.
KaylaMeddy, the one and only, the bad and bush.